MAGUFULI anavyokubalika mikoa ya ARUSHA, KILIMANJARO. Makala haya yanapatikana ndani ya gazeti la Uwazi. Mimi naitwa Salma Hamim. Unaweza kusema Rais Dr. John Magufuli tayari amefanikiwa kujiongezea kura katika majimbo ya mkoa wa Kilimanjaro, ARUSHA na Manyara kama atagombea tena mwakani. Mikoa hiyo ilikuwa ngome za upinzani, lakini kwa sasa Magufuli amekubalika mno kutokana na kucheza vyema karata zake kwa kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni mwaka 2015. Katika uongozi wake, Rais Magufuli amevuna viongozi wengi wa upinzani na kuwarejesha CCM katika mikoa hiyo kutokana na utendaji kazi wake. Baadhi ya waliorejea CCM ni pamoja na madiwani na viongozi wa serikali za mitaa, lakini kubwa kuliko yote ni pale kiongozi aliyekuwa akikubalika ndani ya CHADEMA na UKAWA kutoka wilaya Monduli mkoani ARUSHA, Edward Lowassa, ambaye alikuwa mgombea urais wa UKAWA kurejea CCM. Kurejea kwa Lowassa CCM huku akiwa na rekodi ya kuwa mgombea urais wa upinzani aliyepata kura nyingi zaidi kuliko uchaguzi wowote baada ya kuanza kwa uchaguzi uliohusisha vyama vingi mwaka 1995 ni ishara kwamba Magufuli anakubalika katika mikoa hiyo. Lowassa alirejea CCM akisindikizwa na mfanyabiashara maarufu Rostam Aziz aliyewahi kutangaza kujiondoa kwenye siasa, lakini kwa awamu hii ya Magufuli amerejea. Kauli ya Lowassa ya kurejea CCM kwamba amerejea nyumbani ni tofauti na wanachama wengine waliotoka upinzani ambao wamekuwa wakieleza udhaifu wa vyama vyao na kusifu uongozi wa CCM na serikali. Lowassa maarufu kwa jina la Mamvi kutokana na nywele zake kujaa mvi, alipambana vikali na Rais Magufuli wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na kufanikiwa kupata kura milioni 6.07 ambazo ni takriban mara tatu ya kura ambazo wagombea wa upinzani walikuwa wakipata tangu mwaka 1995. Nyingi ya kura hizo alizipata katika mikoa ya ARUSHA na KILIMANJARO ambako wapenzi wake wengi wamemfuata CCM. Katibu wa NEC anayehusika na siasa na uhusiano wa kimataifa CCM, Kanali Ngemela Lubinga, akimzungumzia Lowassa kurejea CCM aliwahi kusema. Alisema anakuja nyumbani alikotoka kujenga nchi. Wakati wa kurejea kwake, Rais Magufuli alimwambia maendeleo hayana chama. Akamwagia sifa waziri mkuu huyo wa awamu ya 4 kwamba ni mstaarabu kwa kuangalia kampeni zake za mwaka 2015. Kudhihirisha kuwa Magufuli ameubadilisha mkoa wa ARUSHA, watafiti wa mambo ya kisiasa wanaangalia mapokezi ya Lowassa mara baada ya kurejea CCM, kwani kulionyesha wazi kwamba wananchi wanakikubali chama tawala, kwani alilakiwa na umati uliokuwa umevaa nguo za rangi ya kijani na njano, hali iliyoonyesha kuwa wananchi wanakiunga mkono chama tawala. Kuhama kwa wananchi kutoka upinzani na kujiunga CCM katika mikoa ya KILIMANJARO na ARUSHA umewafanya viongozi wa upinzani wasiwe na la kufanya. Kwa mfano, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia akizungumza hamahama hiyo aliwahi kusema ni haki yao kikatiba kuhama chama na kujiunga na chama kingine. Kuhusu Lowassa, Mbatia aliwahi kusema tunampongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya katika siasa za upinzani. Upinzani si uadui na namtakia kila laheri huko alikwenda. Alimaliza kwa kusema hivyo. Kurejea kwa wapinzani CCM katika mikoa ya KILIMANJARO na ARUSHA ni pigo kubwa kwa UKAWA na inaonyesha wazi kwamba Magufuli anakubalika huko kuliko ilivyokuwa miaka 4 iliyopita. Hata mshauri mkuu wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad aliwahi kusema kitendo cha Lowassa kurejea CCM ni pigo kwa upinzani kwa kuwa alikuwa nguzo muhimu kwenye siasa za upinzani.
Lakini wananchi wa mikoa hiyo hawakurejea CCM kwa kununuliwa kama wapinzani wanavyosema, kwani katika mikutano yake ya kanda ya kaskazini wakati wa kampeni, Dr. Magufuli aliwashawishi wananchi kwa kutumia majina ya wanasiasa maarufu. Edward Sokoine, waziri mkuu wa zamani aliyefariki katika ajali ya gari mwaka 1984, na Dr. Wilbrod Slaa aliyekuwa katibu mkuu wa CHADEMA kuwaomba wajiunge na CCM. Nikimnukuu katibu wa CCM wilaya ya Arusha Feruz Bano akizungumza kwenye moja ya mkutano wa CCM Arusha mjini, aliwahi kusema, kama ambavyo umeona watu wengi wamejitokeza hapa Arusha mjini na wengine kurudisha kadi za CHADEMA, tumevunja rekodi. Nikiendelea kumnukuu katibu huyo alisema Dr. Magufuli amefanikiwa sana kuongeza wanachama wa CCM kwenye mkoa huo ambao ulikuwa ni moja ya ngome za CHADEMA. Mjumbe mmoja wa kamati ya CCM mkoani Arusha, Wakili Victor Njau, alisema kazi aliyofanya Magufuli ni kubwa, kwani hakuna hofu ya kushindwa iliyokuwepo miaka ya nyuma katika baadhi ya maeneo yao. Nikimnukuu alisema, mimi nimekuwa kwenye ziara ya mkoa mzima, nimeona kazi nzuri iliyofanyika kama Karatu, Monduli na Arusha mjini. Nina uhakika Magufuli atachaguliwa tena kuwa rais wa Tanzania. Wilayani Arumeru, wakati wa kampeni, Magufuli alieleza adha ya kukosekana kwa amani katika maeneo hayo kulivyoathiri sekta ya utalii ambayo inachangia pato na ajira kwa zaidi ya asilimia 50 ya wakazi wa maeneo hayo, jambo ambalo sasa kuko shwari chini ya mkuu wa wilaya kijana Jerry Muro. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro nako kimepata pigo baada ya madiwani 18 kujiunga CCM kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano za kuwaletea Watanzania maendeleo. Katibu wa CHADEMA mkoa wa Kilimanjaro Basil Lema aliwahi kuzungumzia hamahama hiyo na kusema ni haki yao na kuwatakia mema huko waendako. Hakika Magufuli amekubalika katika mikoa hiyo iliyokuwa ngome ya CHADEMA. Mwisho wa makala haya yaliyokuwa akiangazia Magufuli anavyokubalika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro. Mimi naitwa Salma Hamim kutoka Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.